Ni siku nyingine tena ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023. Of course kama utakuwepo bado haujasubscribe channel yetu, basi utakuwepo unakosa vitu vizuri. Of course mimi nikwambie tu kwa siku ya leo kuna taarifa ambayo nimekuja nayo na nikaona nikugusie. Wote tunafahamu kuwa Diamond Platnumz aliweza kuachia vigongo ambavyo ni vikali. Aliachia ngoma ya Zuena pamoja na Tapita, pia akaja kuachia My Baby. So mpaka sasa hivi Zuena imeonekana ni ngoma ambayo ni nzuri kiukweli na ina viewers milioni 700 pale mjini YouTube, na siku zilizopita ilikuwepo namba 1 on trending. Watu wengi waliipokea kwa ukubwa na jinsi ambavyo ngoma ilikuwepo ni nzuri, basi ndio maana imefika huko ilipo. Lakini kwa siku hii ya leo, taarifa ambayo nimekuja nayo ni Salama SK ameweza kutambulisha ngoma ya Diamond Platnumz ambayo kwa siku za hivi karibuni huenda itakwenda kuachiliwa, na kionjo ameshakiachia pale kwenye Insta story yake. Ukienda pale hivi utaweza kuona ni kionjo cha namna gani. Of course mimi nimesikiliza hicho kionjo, nimeweza kujua ni ngoma kali ambayo inafuata kwa Diamond Platnumz. Na kama tunavyofahamu hizi ngoma tatu ambazo alizoziachia zilikuwepo ni kali. So na hii ngoma basi ni kali vile vile. Pia jinsi ambavyo alikuwepo anaimba nini pia inaonekana ni ngoma kali. So tumpe time na tuone ni kitu gani ambacho amekiandaa. Pia utakumbuka Alikiba aliweza kutangaza ngoma yake mpya ambayo ataiachia inaitwa Mahaba. Siku hizi hakuna mahaba. Na Diamond Platnumz pia na yeye ametangaza kionjo. Nani ambaye ataanza kuachilia ngoma kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz? Au pengine labda Diamond Platnumz akaanza kuachia ngoma, wewe unafikiri itakuwaje? Kwa sababu hawa watu wawili ni wapinzani kwenye game hii hapa ya Bongo Flava, na Alikiba alikuwepo kimya kwa muda mrefu sana, na huu mwaka hajaachilia ngoma hata moja, lakini Diamond Platnumz yeye hajakaa kimya, ametuachilia ngoma zake kama tatu hivi na yupo on trending mpaka sasa hivi. Yani Diamond Platnumz tukimzungumzia ndio msanii ambaye ni top artist hapa Tanzania. So Alikiba amefanya kitu kizuri kwa sababu sisi tunapenda muziki mzuri, na mashabiki wakienda kumwangalia Diamond Platnumz basi watatamani kwenda kumwangalia na Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mpinzani wa Diamond Platnumz. Lakini tusubirie ni kitu gani ambacho kinakuja. Mimi nikwambie tu hii hapa ilikuwa ni We Swahili TV. Kama hujasubscribe basi utakuwa unakosa vitu vizuri kama hivi, na pia kama wewe ni wa kwanza kusubscribe utakuwa umetisha kinomanoma, na pia utakuwepo umejiweka au umejipa nafasi ya kuwa miongoni ambao wanafuatilia channel yetu ya We Swahili TV. Kusudi letu ni kupeperusha ile bendera ya burudani, na sasa hivi ninaishusha bendera ya burudani. Mastori yalikuwa kama hivyo, nafikiri umeweza kuelewa na umeweza kujua kuwa kionjo cha Diamond Platnumz kipo huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini ngoma bado haijaachiliwa. Unafikiri ikiachilia hiyo ngoma itakuwaje? Kwa sababu wote tunafahamu mziki wa msanii huyo Diamond Platnumz. Yes, mimi nikwambie jina langu ni Mastermind TZ, na kwa sasa hivi nikwambie endelea kutufuatilia na pia usisahau kutoa comment hapo, niambie Diamond Platnumz amefanya jambo zuri kuachilia ngoma au Alikiba ataachilia ngoma nzuri kuliko Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho hawa watu wawili wamekipanga kuja nacho this time? Kwani Alikiba ameshaachilia short clip kule mjini YouTube, tumeshaiona, na pia kionjo cha ngoma mpya ya Diamond Platnumz imeshaachiliwa na Salama SK, meneja wa Diamond Platnumz pale WCB Wasafi. So hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa. Mimi nikwambie tu bye bye for now, endelea kutufuatilia. We Swahili TV ipo kwa ajili yetu sote.